Hizi hapa ni habari kimataifa, karibu sana. Kujiuzulu kwa afisa mkuu wa ujasusi Marekani James Clapper kumedaiwa kutoa ujumbe kwa utawala ujao wa Donald Trump. Na Nigeria ndio nchi ya tatu duniani kati ya nchi ambazo zinatajwa kuathiriwa vibaya na ugaidi baada tu ya Iraq na Afghanistan. Saleh Masudi anakuja na taarifa zaidi.
Mjadala wa mwisho wa moja kwa moja kupitia runinga kwa ajili ya uchaguzi wa awali umefanyika nchini Ufaransa, ambapo wagombea wameshindwa kutoa ahadi zinazowashawishi wapiga kura. Mdahalo huo unafanyika ikiwa ni siku mbili tu kabla ya uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili. Mjadala huo uligubikwa na hali ya sintofahamu, wakati mwingine kurushiana vijembe, lawama na majibu yenye kejeli kutoka kwa Nicolas Sarkozy kuhusu kesi iliyokuwa inamkabili. Na huko Marekani, afisa mkuu wa ujasusi wa Marekani James Clapper ametangaza kujiuzulu na kueleza kuwa hatoendelea na kazi na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Clapper amewaeleza wabunge wa masuala ya ujasusi kwamba tayari ameshawasilisha barua yake ya kujiuzulu, huku akibainisha kuwa hajutii uamuzi huo wa kujiuzulu, kitendo ambacho kimewashangaza watu wengi. Tangazo hilo haraka lilizua fununu kwamba Clapper pengine alikuwa akijaribu kutuma ujumbe kwa utawala ujao wa Trump. Na mwisho, katika orodha hiyo, Somalia imechukua nafasi ya 7 kati ya nchi zilizoathirika zaidi na ugaidi baada ya Pakistan, Syria na Yemen. Idadi yote ya watu ambao wameuawa kutokana na ugaidi imepungua kwa 10% mwaka uliopita, hasa kutokana na operesheni za kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Boko Haram nchini Nigeria na kundi la Islamic State nchini Iraq. IS lilishinda Boko Haram kama kundi hatari zaidi la kigaidi mwaka 2015 kwa kufanya mashambulizi kwenye miji 252 ambapo watu 6441 wameuawa.